Nickson Kibabage ameingia kwenye headlines baada ya kutajwa kwamba alivyokuwa Yanga ni kama alikuwa anaihujumu Yanga, yaani kama vile roho yake ilikuwa Simba, amefika unyamani ni anauashi kishenzi yani. Nyie vipi bwana na Kibabage?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Unapozungumzia swala la Kibabage ni kwamba kwanza uelewe kwamba yule ni mtoto wa Msimbazi.
Sawa.
Kwa hiyo pale Jangwani alikuwa ameenda kulazimishwa tu. Na mtoto alikuwa hana furaha pale. Kwa hiyo lazima acheze kwa unyonge sana.
Anasema inasemekana kwamba alipokuwa Yanga alikuwa hata cross moja apige. Hata cross moja.
Sasa anapigaje cross analipwa mshahara wa 20,000? Anaweza kufanya kazi nzuri, mtu ili aweze kufanya kazi vizuri lazima alipwe mshahara mzuri.
Hebu niambie sasa, shida ya magolikipa wa Simba inaonekana zikipigwa tu mbali. Imo. Umeona juzi Mwanza pale.
Ukisema magolikipa wa Simba unakuwa unakosea kwamba kila siku Simba anasajili magolikipa wabovu kwenye nchi hii, kwenye nchi hii, kwenye swala la magolikipa Simba ndio inaleta quality ya magolikipa kwenye nchi hii.
Mipira ya mbali.
Ile ni kosa kama makosa mengine, ilitokea amesogea mbele akafungwa goli. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kwa kosa moja mchezaji mzuri.
Wana Simba wanasema alishindwa hata kupiga ngumi
Ashindwe kupiga? Hapana. Unajua watu wengi wanaozungumza mpira kama huu hapo, nafikiri ni hawajui maana ya mpira ni nini. Lakini lazima sisi kwa ambao tunajua mpira lazima tuangalie position ya golikipa ilikuwa wapi, ndio sababu ya kufungwa lile goli. Lakini angekuwa amejiposition katika position inayotakiwa asingefungwa lile goli. Ni sehemu, ni makosa, ni sehemu ya mpira.
Ya mpira. Hebu tuambie, Simba sasa anaenda kucheza na TRA. Kumbuka mchezo uliahirishwa wa kwanza na sasa hivi wanamenyana pale Meja Jenerali Isamuhyo. Unatarajia nini wana Simba?
Tunatarajia kupata matokeo. TRA ni timu ndogo sana. Niliona, nimeifuatilia mechi ya Yanga waliocheza nao, nimeona hawana ubora wa kusema kwamba wanatisha. Lakini Simba ana advantage. Ana advantage kwa nini? Kuna advantage kwa sababu ya wachezaji wawili pale TRA. Ukiangalia goal nani beki tumewapa kwa mkopo, maana yake hatacheza siku ya game. Hapo hapo pamoja kwamba Mzamiru Yassin alipewa red card, ni mmoja wapo ambaye ni mchezaji anayemtegemea kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Simba ana advantage. Ukiachana tu na hawa wachezaji, hata quality mchezaji mmoja mmoja hawana uwezo wa kupishana na Simba mchezaji mmoja mmoja yeye.
Bana, Yanga yuko Dodoma na leo anakipiga na Mtibwa Sugar. Nasikia wana Simba unamwombea mazuri Yanga kwa mara ya kwanza hapa Mtibwa.
Hiyo haijawahi kutokea duniani toka dunia imeumbwa. Yaani sisi tuiombee si Yanga.
Mazuri.
Sisi tuiombee Yanga ashinde.
Kwa sababu akitoa sare na nyinyi mnatoa sare.
Yesu wangu. Nani atoe sare?
Akitoa sare mnatoa sare.
Hiyo haiwezekani. Yaani Yanga tunamuombea aendelee kufanya vibaya mpaka dunia ije ianguke mwisho.
Akishinda mnashinda.
Yanga hatuwezi kumuombea mazuri. Lakini sasa atashinda kwa sababu ni kambi yake. Dodoma ni kambi ya Yanga. Hilo kila mtu anajua.
Sio Mtibwa.
Hapana, Mtibwa yeye amejichanganya na sijajua ni kwa nini amechagua uwanja wa Dodoma.
Angempeleka Kigoma.
Ni bora achague sehemu nyingine yoyote, anaweza kupata matokeo, lakini si Dodoma. Dodoma ni kambi ya Yanga, hiyo kila mtu anajua. Yaani kuanzia kila mtu mpaka uongozi pale ni Yanga watu pale.
Yanga tu. Ina maana ubingwa ni kama Simba hamuutaki hivi kwa sababu mwenzenu anapodondosha alama na nyie pia mmekuwa kwenye trend ya kudondosha alama. Ina tafsiri gani?
Sasa ukisema hivyo kwamba ubingwa sisi Simba hatuutaki, unakuwa unakosea mwandishi. Kumbuka kwamba hizi ni mbio. Umeshanielewa? Na kwanza ukitaka kuangalia hata kwanza kwa ligi yetu, Simba bado hajamaliza mzunguko wa kwanza. Yanga ndio leo anaenda kuanza mzunguko wa pili. Simba ana viporo mechi mbili ambayo akishinda, kama akitokea ameshinda, Yanga anakuwa na mzidi pointi 3. Sasa unasemaje kwamba Simba haitaki ubingwa?
Ambazo endapo Mwanza angepata magoli maana yake angekuwa anampiga Yanga.
Achana na baada. Yaani sisi tunazungumza kitu ambacho tunatarajia kufanya, sio tulichokifanya. Tulichokifanya hicho kimeshapita, tuna ganga yajayo Waswahili wanasema.
Kwa hiyo neno moja kwa Mtibwa Sugar nzuri.
Mtibwa Sugar. Naiona Mtibwa Sugar ambayo ina kizazi kipya cha wachezaji. Ukiangalia kikosi cha Mtibwa ni kizazi kipya. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa na jipya kwenye mechi ya leo. Matokeo yanaishajulikana kwamba wanafungwa ndio.
Wanafunga.
Kwa sababu kile ni kizazi kipya. Ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja huwezi kucompare na Yanga. Pamoja kwamba ina majeruhi. Huwezi kucompare na Yanga. Kwa hiyo Yanga atashinda.
Walipata sare na Simba au kizazi kipya walipata sare na Simba.
Nani? Walipata sawa. Mimi yaani unajua usilinganishe matokeo ya Simba na Yanga. Au Approach ya mechi husika na approach ya mechi ya siku nyingine, hivyo ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo ile siku ile tulijiandaa kwa kipimo kile pale na wao wakajiandaa, lakini waliambulia sare. Lakini wasitegemee kwamba kwa sababu walipata sare na Yanga na Simba na leo anaweza kupata sare na Yanga, ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo mechi ya leo mimi naipa Yanga kwa sababu naamini kabisa Yanga atashinda kwa sababu moja kuu, kwa sababu ni kambi, Dodoma ni kambi ya Yanga.